Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nianze kwa kukupongeza sana wewe. Tumpigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa kwa kupeleka salamu kwa viongozi wote wa wilaya zote katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam kuwa wabunifu na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa. Lakini pili, niwapongeze viongozi wa wilaya hii ya Ilala kwa ubunifu huu mliokuja nao, kwa kuwashika mkono maafisa usafirishaji au bodaboda na waendesha bajaji wa wilaya yetu hii ya Ilala. Hongereni sana viongozi wa wilaya hii ya Ilala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipopata salamu za kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, sikusita kukubali. Nikasema nitakuja kushuhudia ubunifu huu ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka viongozi wote kuwa wabunifu na kwenda kuwajali Watanzania tunaowasimamia. Hongereni sana wana Ilala. Lakini kipekee niwapongeze viongozi wa jumuiya ya waendesha bodaboda, waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wenu wote kwa kushiriki katika uzinduzi huu. Tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya leo ni siku muhimu sana. Nimeshuhudia mambo ambayo sikutegemea kuyashuhudia. Niwapongeze kwa ubunifu, niwapongeze kwa namna ambavyo mmeweza kuwashirikisha viongozi wa waendesha bodaboda wote nchi nzima. Hongereni sana mkoa wa Dar es Salaam. Na huu ndio ubunifu ambao rais wetu ametutaka tuufanye. Kiongozi asiyekuwa na maono, kiongozi asiyewafikiria wananchi anaowasimamia, kiongozi huyo hafai kuwa kiongozi katika serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa nawapongeza, nimeona mashirikiano, nimeona mshikamano baina yenu, baina ya viongozi na wananchi, baina ya viongozi na wadau mbalimbali ambao sisi kama serikali tunawategemea sana. Leo nimeshuhudia hapa mchango wa kumchangia rais wetu Dr. Samia kuchukua fomu ya urais mwaka 2025. Mmeyafanya haya kwa mapenzi yenu wenyewe, hamkulazimishwa, kwa sababu rais wetu Dr. Samia ameingia katika mioyo yetu, ameingia katika mioyo ya kila Mtanzania, ameingia katika mioyo ya wafanyabiashara, ameingia katika mioyo ya waendesha bodaboda, ameingia katika mioyo ya wakulima na wafanyakazi, na kila mmoja wetu ana kila sababu ya kutoa mchango wake kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja wetu ana kila sababu ya kutoa mchango wake kwa taifa letu, kwa sababu rais wetu Dr. Samia tayari amejenga mazingira mazuri ya kufanya biashara kwetu sisi wa Tanzania katika maeneo yetu yote. Nawapongeza bodaboda. Nawapongeza bodaboda kutoka maeneo mbalimbali. Viongozi wa bodaboda kutoka Arusha, tujipigie makofi mengi sana. Nawapongeza viongozi wa bodaboda kutoka mkoa wa Kilimanjaro, viongozi wa bodaboda kutoka mkoa wa Manyara, kutoka Tanga na Mwanza, Geita na Katavi, Iringa na Mbeya, Songwe na Rukwa, Zanzibar, Lindi, Tabora na katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Leo mmefanya tukio kubwa sana hapa. Leo mmechangisha fedha kwa ajili ya rais wetu na mmenikabidhi takriban shilingi 3,170,000. Hongereni sana. Makofi hayo hayatoshi. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa Mtanzania au kwa wale wenzetu wanaodharau fani hii, waangalie kiwango cha fedha mlichokitoa, 3,170,000 kwa ajili ya kumchukulia fomu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tujipigie makofi mengine mengi. Naomba niwathibitishie fedha hizi mlizozitoa Nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais leo leo bila